Bizena, Bizena, Bizena.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, mbona vifo vinatuandama hivi? Nani tena amekufa?
Hapana bibi, sio msiba. Kaka Twalibu amekuja.
Twalibu mwanangu?
Ndiyo, tena amekuja na mkewe.
Ah, hebu nitolee upuzi wako. Twalibu hawezi kuwa bila kuniambia mimi mama yake.
Nakwambia ukweli bibi, kijiji kizima kinamsifia mke wake mzuri huyo.
Balaa gani hili Mungu wangu? Ngoja aje namnunia yeye na mkewe. Mume wangu, Mzee Sharifu. Sefu. Hebu nitie babu yako.
Twende leo utanijua kijiji kizima hiki mtakwenda na maji hapa.
Unajua lakini we tobwe wewe nani mbili tu.
Sina jua na mwezi tu. Tobwe. Sasa nini hii ndo kitu gani sasa hiki?
Hii kete jiwe na twende kazi.
Hizi papa kachana mwenyewe hii.
Twende.
Hivyo.
Hii ya bure hii.
Ya bure, kuna ya bure itakuwa ya kuuzwa tu.
Andea nitakupiga matatu sasa.
Haziwezi kuliwa hizi, kama tunakula hizi ndio wengine tutafunika hizi.
Ah, twende.
Ugonjwa wa miguu.
Nakugonga mimi. Hii kwa kete hii nakupiga hii.
We.
Hii.
Nini bwana wewe? Ananiita nini? Wewe unaona mimi niko kazini hapa ananiita nini?
Bana cheza bana, tumalize kwanza nani hapa.
Tumalize nini? Nimshukuru sana mimi naitwa huko nyumbani.
Ah, una lolote wewe umecheza mbinu tuna nani uje kuna nini hapa?
Mngemalizika kijiji kizima. Mbinu katoka nyumbani huyu.
Ushajua kabisa kama unafungwa. Unaona bana sijui.
We, nasema wewe una bahati lakini mimi nitakurejea wewe.
Ah. Una lolote bwana wewe.
Kweli mimi nitakurejea, twende.
Hii nishakufunga ujue.
Unifunge liko wapi? Bado hilo.
Ah, hili.
Hilo bado.
Nenda na kusubiri.
Iache hivyo hivyo.
Nenda na kusubiri.
Haya. Mke wangu, kuna nini tena kilichopungua huko mpaka unaniambia starehe zangu bwana? Unanitoa katika ya starehe vipi?
Nikwambia mara ngapi mume wangu? Si nishakwambia sitaki ucheze bao. Kama una kazi si ukae nyumbani usome Qur'ani. Unajua wanawake wa kijiji walivyo?
Sasa nikwambie, wanawake wote wa kijiji hiki wewe ndio mzuri kushinda wao na ndio maana tunachakaa wote.
Hebu nipishe huko. Unajua alichofanya mwanangu?
Nani? Twali.
Ndiyo, amekuja tena ameoa.
Yuko.
Yule kule, hebu muone.
Ha!
Asalamu alaikum.
Wewe. Huyu nani? Yaani wewe unaoa bila kutaarifu sisi? Wewe, mimi nitakupiga ujue wewe.
Baba. Baba.
Au wewe umenisahau mimi?
Baba, mbona una wivu wakati mkeo huyo hapo, huyo wa kwangu sasa.
Hebu sema tena.
He, mama, hata wewe. Kwani kuna mahusiano ya mke na mume tu? Baba, huyu ni mgeni wetu. Baada ya kumuokoa kwenye ajali ya meli, nimemleta hapa juu kwetu na kuwasalimu.
Mashallah, binti mzuri, mrembo kama huyu hawezi kuwa na muuni kama wewe, asirani abadani. Ehe, binti mrembo. Unaitwa nani jina lako?
Zamzam baba. Naitwa Zamzam Fahad Baragash.
Jina lako zuri, nyumbani wapi?
Zanzibar.
Aha, sasa binti, sema wahitaji nini? Wahitaji dafu, wahitaji maziwa, nikupatie. Si ndio ukarimu wetu, si kwa wageni.
Twende zetu mwanangu. Huyu mzee akiongea wala hamalizi maneno. Mpaka jua litazama. Tupishe.
Haya, pita, umeshinda.
Haya, kwa heri.
Haya, nawe Talibu unaenda wapi? Unaenda wapi? Nataka tumalizane kabisa. Maanake unipe hapa hapa mamako atanipola akiniona.
Sijapata muda mwingi wa kujiandaa, nimekuletea hii juisi yako unayoipenda na hizi pesa zikusaidie.
Nipe mapema atanipola mamako.
Kidogo zikusaidie.
Ehe. Ah, alhamdulillah, jazakallahu khairi, nimekuelewa baba. Sasa mimi narudi baoni. Nashukuru sana kwa hiki ulichonipatia. Zanzibar oye! Hiyo hospitali. Na hiyo hospitali hapa hii, kiwanja hiki pia cha kwangu. Hapa palikuwa na msitu mkubwa sana. Mimi nikaufyeka nikatengeneza eneo nikawapa kwa ajili ya kutengeneza hiyo hospitali. Unajua maendeleo ili yapatikane wakati mwinginewe lazima atokee mtu wa kuyasimamia maendeleo.
Unaona hizo boti hizo nane hizo zote. Hizo boti zote za kwangu. Ndio kazi yetu. Zamani hapa palikuwa msikiti mkubwa. Ndio wangu mwalimu wa kwanza. Kwa kwangu mimi mwenyewe. Zote hizi. Tumetengeneza hii shule na walimu wa kwanza hapa nilikuwa mimi na mke wangu Bizena. Ndio walimu wa kwanza hapa. Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa saba. Wanaume wakifaulu wanapelekwa Dar es Salaam.
Wasichana je?
Wanawake wao wanaachwa hapa hapa kwa ajili ya kufundishwa jinsi ya kukaa na wanaume na kuolewa basi.
Huo si uadilifu baba.
Uadilifu unamaanisha nini?
Najua hautochukia baba. Juhudi zenu zote bado mtachukua karne nyingi kufanikisha maendeleo bila kuwashirikisha wanawake. Mnawaandaa wanaume kuyakabili maisha, wakati wanawake mnawaweka ndani. Ndio maana leo Twalib amekuwa nahodha wa meli, wakati wanawake wa kijiji hiki wakibaki kulima kwa jembe la mkono na kwenda kutafuta maji mtoni. Nyakati zinabadilika sasa. Tunahitaji kupata madaktari, waandishi wa habari, wajasiriamali na hata wakurugenzi pia. Mbona hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa mfanyabiashara na tajiri mkubwa wa kike katika jiji la Makka. Alimsaidia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutafuta riziki na kuleta maendeleo. Pengine kuna mwanamke angeleta maendeleo zaidi kuliko Twalib hapa kijijini. Au unaonaje baba?
Ni kweli. Twende.
Acha nitakunyoshea.
Hapana mama, nanyosha mwenyewe.
Lete nikusaidie mwanangu. Unavyopiga tu inaelekea nyumbani kwenu, kuna mtu anakupigia pasi nguo zako. Usije ukaunguza. Usipate tabu, jisikie uko nyumbani mwanangu.
Hiki ni chumba cha Twalib eti?
Ndiyo. Hiyo picha yake alipiga siku ya mahafali ya kumaliza chuo. Twalibu akiwa hayupo hapa nyumbani, mimi na mume wangu huwa tunapooza. Lakini tukiangalia picha zake tunafurahi na kuchangamka.
Mna upendo mkubwa sana nyinyi.
Yeye ndo mtoto pekee wa kiume na ndo tulimsomesha mpaka chuo. Ana dada zake wawili waliomtangulia. Walipomaliza darasa la saba tumewaozesha hapo kwa ume zao. Ila jioni watakuja utawaona inshallah. Kwa Kwa kweli Twalibu ndiye anayetusaidia. Kachimba kisima, kanunua trekta ya kulimia. Kwa kweli tunashukuru. Njaa hatuna wallahi. Twalibu ndiye kipenzi chetu, furaha yetu, mtani wetu na rafiki yetu. Shika nguo zako tayari.
Asante mama. Umeninyoshea vizuri.
Kwa kweli jioni tutapendeza sana. Tunakuwa na tafrija jioni ya kulisha kila Idi. Ni utaratibu wetu hapa kijijini. Tutapendeza sana, watu watashangaa. Umekuja siku moja, lakini utajisikia umeishi nasi miaka 100. Zamzam mwanangu, hawa ni dada zake Twalibu. Wa kwanza ni huyu hapa anaitwa Hadija. Wa pili anafuata Twalibu, huyu ndo mwanangu wa mwisho anaitwa Safia. Na nyie, huyu anaitwa Zamzam ni rafiki yake na Twalibu.
Mashallah, karibu Zamzam.
Asante.
Haya jamani, fanyeni haraka twendeni tukale, tukapokea wageni.
Sasa jamani, kabla bado tujaendelea shughuli yetu kidogo, na jambo nataka niwaeleze kwamba kwa kweli tumekuwa tumefanya makosa kwa muda mrefu. Vijana wetu hawa wa kike walikuwa wakimaliza shule inakuwa basi, lakini sasa mimi nimesema kama diwani wenu nasema kwamba natoa kile kiwanja changu cha pale kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari ya wasichana.
Takbir!
Na ninawaahidi kuanzia leo hii ikishamalizika ile shule ya sekondari, maana itabidi sote tuchangie sasa, na katika msimu wa mavuno kila mtu alete mavuno yake ili tuweze kuchangia kujenga ile shule. Baada ya shule kukamilika, ninawaahidi hakuna msichana mwanamwali atakayewekwa ndani, lakini badala yake wote watakwenda kusoma kwenye ile shule baada ya kumaliza darasa 7. Tumeelewana jamani?
Takbir!
Na niseme sasa, jiwe la msingi halitowekwa na mimi wala Bizena wala Twale, isipokuwa litawekwa na mgeni wetu rasmi kutoka Zanzibari, na ndiye aliyesababisha swala hili, naye si mwingine bali ni Bi Zamzam Fahad Baragash. Bi Zamzam, njoo mwanangu.
Baba, mbona siwezi?
Mama, umeweza kunibadilisha fikra zangu, ukaniletea fikra mpya. Ushindwe kwenda kuweka jiwe la msingi, hata huwezi kushindwa. Mimi nasema utaweza, isipokuwa saa hizi kwanza hapa zinakuwa kaswaida. Baada ya kaswaida tunakwenda kuweka jiwe la msingi. Sawa mama? Nenda kakae, weka kaswaida. Sallallahu ala Muhammad. Sasa jamani, umefika muda wa kupata staftahi kidogo. Kwa hiyo waandazi huko, leteni vitu. Lete vitu waandazi huko. Kidogo tukae vizuri kidogo tu tupate chochote.